Jumatatu tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa 3 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema kocha wa Simba Sports Club aguswa na msiba wa Magufuli. Timu za Tanzania zatakiwa kumwenzi Magufuli kwa vitendo. Na habari nyingine nasema Finland itajwa kwa mara nyingine kuwa nchi yenye furaha zaidi ulimwenguni. Bongo Movie kuanza safari ya Chato Jumatatu. Wachezaji wa Yanga Sports Club walivyouaga mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya muaga Magufuli kwa ujumbe mzito. Maombolezo, Yanga ni miongoni mwa wanamichezo waliojitokeza kumuaga Dr. Magufuli. Na habari nyingine nasema ngumi za simama kuomboleza. Kwa heri shujaa kwa heri shujaa wa michezo. Na habari nyingine nasema Chaneta ya muenzi Magufuli. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Taifa Stars waendelea kujifua Nairobi. Kizuguto, Kinyero, Kisano waula kafu. Gomez ataka kuendeleza rekodi Simba. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Mfaransa wa Yanga mapema kwa Mkapa, sasa kimeeleweka kuishuhudia ikiiva KMC ligi kuu baada ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba ikipasua CAF, Miquissone kutoboa. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Yanga wa mwaga JPM. Ommy Dimpoz ya mwaga Magufuli kwa wimbo. Chuo cha michezo Maria kutomsahau Magufuli. Wasanii kumsindikiza Magufuli Dodoma leo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema mastaa Yanga wapewa ishu za kocha. Fiston Shikalo waongoza kumwaga JPM. Simba wasema tuna jambo zito. Mtunisia alianzisha Waarabu kunyooshwa. Na habari nyingine nasema hajawahi kutokea ni katika ile kumwaga JPM katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, watu wengi sana wakajitokeza. Van Dijk kumtibua Klopp kisa Euro 2020. AFCON Alhamisi ni Equatorial Guinea versus Taifa Stars saa 4 kamili usiku. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Wijnaldum amlazimisha Klopp kuingia sokoni. Gazeti linasema kuwa anasepa. Pogba bado hajapewa dili jipya Man United. Na gazeti Mwananchi linasema Wijnaldum asaini kuichezea Barcelona. Yanga Sports Club ya muaga Magufuli kwa neno. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema Magufuli kweli ulipendwa. Kipaji Luisi ajenga ufalme wake Afrika. Simba noma yaweka rekodi 7 kafu. Awatikisa maguji wa Afrika, matajiri wa Kiarabu wamvutia kasi. Habari nyingine nasema kisa AS Vita, Gomez amkomalia Morrison Simba. Boss Kaizer Chiefs awafuata Tonombe Tuisila Yanga. Kisa Magufuli, Yanga yavunja kambi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 3 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.